Hapa tumekutana na shabiki kindakindaki wa Simba ambaye atatueleza kwanza wamepokeaje matokeo yao, wameuonaje mchezo na nini anachokizungumza kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Namungo. Habari yako?
Salama, naitwa Saidi mzee wa Simba, mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba, naipenda Simba sana.
Dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kushinda goli 4 dhidi ya watani wenu. Unaweza ukazungumziaje ushindi huu?
Kikubwa tunamshukuru Mungu. Sisi hatujambeba waziri. Wengi wanaleta maneno wanasema tumembeba waziri, lakini waziri tunamjua ni mwana Simba, lakini sisi tumeingia kwenye mapambano, tumepambana. Kikubwa tumepata nafasi yetu, tumeitumia. Wao waliokuwa nafasi hawana, wameshindwa kuzitumia, lakini sisi tulikuwa kwenye mapambano, tuna usajili wa kutosha. Tunachomshukuru Mungu, sisi tunapambana tu. Unaona?
Bernard Morrison mchezo wa kwanza ndio aliamua mchezo, lakini leo ameonekana hakuwa kwenye performance bora. Wewe kama mshabiki wa Simba nini unachoweza kukizungumza?
Cha pili narudi kwa Morrison. Tanzania sisi tunapokelewa wachezaji wa aina tofauti tofauti. Wanakuja ndani ya Tanzania wanashindwa kujitambua. Mpira wa Tanzania sio majungu. Sisi tunahitaji kazi. Kutembea kwenye mpira sio fashion. Fashion kucheza mpira. Kwa hiyo sisi usajili wetu, ndio maana unaona wachezaji wetu hamna mchezaji anayetembea kwenye mpira. Yaani wao huwa wanacheza tu. Kwa hiyo zile style alizokuja nazo kwenye mpira, akitembea kwenye mpira, leo tumemtafuta atembelee, kakutana na Pasco Hawa. Pasco Hawa kila anakutana na ni mtu mzima anayejitambua, kila kinachokuja yeye anakinasa tu. Hamna ambacho alichokipoteza Pasco Hawa. Pamoja wanasema umri umeenda, lakini utu uzima huwa ni ubusara, na kautumia ubusara wake.
Baada ya dakika 90 hizi mnakwenda kucheza fainali na Namungo. Namungo ambao mchezo uliopita mlitoa sare. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Namungo sisi hatuwezi tukamwacha. Kwa kikubwa hatuwezi, tumetoa sare kule ni nyumbani, afu wamesema ule ni uwanja wa machinjioni. Sasa ule uwanja wa machinjioni sisi hatujaja kuchinja pale. Sisi kuchinjwa pale hatuwezi tukachinjwa. Pale sisi tunashinda kwa sababu wao walikuwa wanategemea ni machinjioni. Lakini kikubwa tumemheshimu. Lakini trip hii sisi ndio tunachinja.